Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Angaza Studios.
Genderera gokora maya, genderera gokora maya, nochogese amatunda yogokora maya. Nyasaye ore igoro ere naroche keria yogokora, genderera gokora maya. Wakorire sokonyara motigere Nyasaye ore igoro, nochogese amatunda yogokora maya. Ande onsi nigo gokora, tikwanya konyora monto kogotebia gwakorire buya, Nyasaye ore igoro naroche. Abarari baito genderera gokora maya, abateri Nyasaye ore igoro naroche. Nonye n'abarandi genderera gokora maya, rikamogese amatunda yogokora maya. Wakura moyo asengenjo bagoteba nigo gokonya abanto asengenjo bibwate kerinche manyete omoyo gwokorwa
Mbona umefagia mbali kidogo sana? Kweli kweli. Mie nipo, ukinihitaji tutanipa.
norosekire na Nyasaye ore igoro. Nyasaye nero chagete akorwa omwana oyomo moima erieta riaye Yesu agacha gotokwera.
Namba ndio hiyo. Karibu.
Genderera gokora maya, genderera gokora maya, nochogese amatunda yogokora maya.
1 2 3 4, mic testing. Ya mpenzi wangu mtazamaji, na kusalimu tena, hujambo, wakati mwema tena. Tuko mara hapa ambapo umekuwa ukiona ambapo ni kuwa ki Leonidah. Sijui kama bwana Leonidah ako hapa. Haitwa akuje. Ya, muita akuje. Basi tuko hapa kwake na tunaendelea na mambo na ujenzi. Ujenzi ulianza jana na sasa kwa sababu hapa kumeinuka since morning, imekuwa ni foundation na kwa sasa hivi miti imetafutwa, mtu wa power saw amepasua, na kwa sasa hivi tuseme kwamba ile kazi ngumu inaishaisha. Ikifikia kesho fundi ashapima nyumba, ni kusimamisha miti na tuone kama itaweza kuwekwa mapati siku ya Jumatatu. Kwa hivyo tuko hapa kukuonyesha kwamba kazi imeanza na kula ambako sasa hivi yaelekea kwa haraka sana, utakuta kwamba imeisha ikiwa kwamba tutakuwa na pesa za kutosha. Nikifanya kazi hapa sitaki kufanya peke yangu because mimi nyumba ya kwangu nilijenga, sitaki mawe mengine ya kujenga nyumba ingine, sijajipanga kwa sasa. Kwa hivyo niko na wazee ambao ni wa karibu na ambao wako tayari kufanya kazi nzuri tukishirikiana. Upande wangu wa kulia niko na secretary. Secretary njoo. Njoo. Huyu ndo secretary wetu hapa. Secretary unaitwaje majina?
Daudi Omwega.
Daudi Omwega. Sasa huyu Daudi Omwega ndiye anatusaidia na hesabu. Ikiwa kwamba hesabu itakuwa imeotea kidogo mahali, yeye ndio mtu wa kuuliza hapa. Daudi Omwega.
Omwega.
Basi ni mzee, wewe ni mzee wa kijiji hapa.
Mimi ni ndugu ya Zakaria.
Ni ndugu yake. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hakuna mara ambapo kazi itaenda kombo. Uko hapa kulainisha.
Ndio.
Ndio maana uko na kitabu.
Ndio.
Haya, chochote ambacho tunafanya tunaandika chini, na ikifikia mahali uje kuuliza vile shilingi moja imetumika mpaka ile pesa ambayo tuko nayo kidogo ikaisha, basi Omwega yuko hapa. Ukisema nipe namba Omwega tutakupatia. Haya, asante.
Sasa. Haya.
Karibu Omwega. Na hapa niko na unaitwaje baba?
Ndio ndugu mkuu ya Zakaria.
Wewe ndio ndugu yake mkubwa.
Mimi ndio sasa kama papa.
Kama baba. So ukiwa hapa kazi ni safi kabisa.
Iko sawa sawa tu.
Na kisha kwamba kila kitu kiko sawa.
Kila kitu iko shwari.
Sasa huyu ndiye anaangalia pesa imetumika vibaya, imekuliwa vibaya, wamekunywa chai mingi mikate mitatu badala ya moja. So kazi yote ambao iko hapa it is being controlled by our big brother, na yeye ndio baba hapa, anahakikisha kwamba hapana, hiyo miti haistahili hiyo pesa. Naona? So ikiwa kwamba miti itatumika hapa mingi na haikutakikana hivyo, tunauliza baba. Okay?
Sawa sawa.
Sawa. Na hapa niko na unaitwaje?
Naitwa Robert Siboga.
Na wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni fundi.
Wewe ni fundi wa chini wa juu?
Wa juu.
Aha, kwa hivyo unangoja wamalize uingie juu, pigilia mapati.
Niingie juu.
Sawa sawa. Sasa huyu misumari ikipotea ndo tutauliza. Majina unaitwa?
Majina naitwa Robert Siboga.
Robert?
Siboga.
Nyumbani wapi?
Ni Magena.
Magena. Sawa sawa. Haya, kuja baba.
Asante.
Unaitwaje?
Mimi naitwa Julius Nyabuto kutoka Magena.
Aha. Magena.
Mimi ni fundi ya chini na juu yote.
Wewe ni fundi. Kwote. Hii kazi umefanya for how long?
Ah, it's a lot of nini years, imeenda kama 91.
91 years you have been doing this work. Wow, that's good. So ni mzee ambaye ako na uzoefu mzuri, na nilimkuta huyu mzee kimiujiza tu. Nilikuwa naenda kwa mzee fulani, nikamuuliza hiyo nyumba mbona ni nzuri, akaniambia mimi ndo nimejenga. So that's how nilimpata. Fundi, hapa hapa peupe, watu wakikuangalia. Nyumba ukianza unatengenezea pesa ngapi? Toka chini mpaka juu.
Hii nyumba kama hii inachukua kama 14,000
14,000. Toka chini mpaka juu.
mpaka juu.
Na nyumba ambayo mbona ina sound kama uko expensive.
Ah, hiyo sio expensive kwa sababu hii iko decoration nyingi.
Ehe. Iko na decoration mingi. So the more the decoration, the more the money.
Ndiyo
Okay? Na kuna ile uliniambia kwamba unajenganga na 6,000 ni gani?
ile ni kama hii.
Aha, kama hii ya kijana. Ndio unajenga na round, haina decoration yoyote.
Ile round. Kuna lakini kama inaanda mabati kama 35 hiyo hiyo tu 6,000.
Okay. Okay. 6,000. Okay, basi ndo kweli wa mafundi wetu hapa, na hii ndo timu ambayo tunashirikiana kuhakikisha kwamba kazi imefanyika nzuri, na dakika yote ile mwili wa mwendazake unaweza ukakuja, afadhali uje nyumbani ikiwa kwamba kuna mahali ambapo utaweza kuwekwa, na pia watoto wale ambao wamebaki kuna mahali ambapo wanaita kwao nyumbani. Na niko na mzee wa boma hapa. Baba, tuambie majina tena.
Mimi kwa majina naitwa Omwega Zachary Sebas. Marehemu ndiye alikuwa bibi yangu, hata saa hii ni bibi yangu mpaka sherehe yake iishe.
Yes. Okay. Kwa sasa hivi kuna vijana, kuna wasichana na wavulana walisimama wakajiita Team Strong. Yaani inamaanisha kwamba wamepitia mambo mengi, hakuna kitu inawashtua. They are very strong, ndio maana hata wakaamua wakaenda kule ambako mkeo alikuwa ameenda. Wameamua kwamba wanaweza kujinyima, wakatoa kidogo kile ambacho watatoa, na ndugu zetu wale Wasamaria wema wakaweza kusema kwamba hapana, pale nyumbani tunahitaji nyumba. Ni nini unaweza waambia?
Nitaeza ambia kitu ya kwanza ni shukran, na mahali wanafanya kazi wanapata hii hela wenye wana support. Mimi nawatakia kila la heri, Mungu awabariki, wazidi kufanya kazi, Mungu awaongoze, wawe wakiendelea kusaidia vile wanaendelea tu kunisaidia namna hii.
Okay.
Kwa hivyo ni shukran, sababu mimi nilikuwa tu natarajia nipate kuhusu bibi yangu anipee ndio tufanye. Sasa kwa bahati mbaya Mungu akamchukua. Sasa Wasamaria, naendelea tu kusema asante.
Asante sana. Thank you brother. Mungu yupo na atazidi kusimama na wewe.
Asante.
Secretary, kuja.
Secretary, unajua hujazoea hii jina secretary. Sasa unafikiria ni mtu ako huko. Simama hapa, fundi kuja. Haya. Sasa okay. Kutoka jana mpaka leo ni nini tumefanya?
Kutoka jana mpaka leo wame levelize the ground where the house is going to be constructed.
Okay, tuseme kwamba tumepiga hesabu ya miti, tumepiga hesabu ya mafundi. Tuko vijana ambao wamefanya kazi wako ngapi?
Jana walikuwa 7, leo walikuwa 21.
Leo? Kwa nini?
Kwa sababu leo kazi ya leo ilikuwa mingi kuliko ya jana.
Okay. Na tuseme kwa sasa nadhani kwamba tumepiga hesabu ukiwa na kitabu. Miti, fundi, nini tena, kulevelize toka jana mpaka leo ni pesa ngapi ambazo we are expecting to release?
Aya, kutoka jana na
Unaweza tusomea kama ile kitabu ya kanisa?
jana wenye walifanya walikuwa watu 7, wakachukua 1,750.
Jana walifanya nini?
Jana walilevelize ground kidogo tu, lakini hawakumaliza, lakini ndio leo walimaliza na wakaendelea na kazi ingine.
Okay. Leo.
Na leo wamekuwa watu 21 wamefanya kazi ya kulevelize mahali penye waliachia jana na wakabomoa nyumba. Kwa hivyo walikuwa watu 21 wakachukua shilingi 5,250.
Okay. Twende.
Haya, kwa miti ya ebisigisa ilichukua 6,000.
Miti. Alafu.
Chindege yenye ambayo inawekwa juu ikachukua 9,000. Repa ya kupasua hiyo miti ikachukua 3,400.
Kuleta.
Haya, toto
Sasa wale wa kuleta.
sasa wale wa kuleta wakachukua 5,250.
Yote.
Haya, yote sasa kuanzia jana na leo ikaenda mpaka 30,650.
Okay, hiyo I think hiyo si kazi haijaisha.
Bado kazi
Tumepakisha nini na nini na kinahitaji pesa ngapi?
sasa yenye tumebakisha, rough estimate 58,110
Ambayo inahitajika kwa sasa.
ambayo inahitajika. Sasa to round off to the nearest, wacha tu ikue 60,000.
60,000. Na inamaanisha kwamba hatujaboma, madirisha bado, milango bado. Okay, so we need more. Tunahitaji pesa.
We need more.
Pesa nyingi. Hapa kuna mapati, kuna misumali, kuna nini. So tuseme kwamba hii pesa tukichanganya na ile almost 90 itakuwa imemaliza nyumba. Sasa hapo tuanze kupoma na tuanze mapati na nini na nini. Yaani milango, madirisha.
Sawa sawa.
But this one hii ni ya kusimamisha nyumba. 90,000. Okay. Lakini unajua kwamba hatuna pesa mingi kwa nini yetu. Yule jamaa kwa group ako wapi? Yule tuliwekea pesa kwa wapi?
Ameenda kupeana.
Sawa, it's okay. It's okay. Basi mpenzi mtazamaji, nafanya haya kwa uwazi so that unaweza ona kwamba tunahitaji pesa kiasi kipi. Pesa ile ambayo tuko nayo ni kidogo, it's around 75,000. 75,000 tuseme kusimamisha nyumba peke yake bado haiwezi kufanya chochote. So kama uko pale na unaona kwamba kuna sehemu ambayo unaweza ukashikilia, we need your support, we need your help, kutuma chochote kile ambacho utaweza ili tupate kuweza kusimamisha hii nyumba. Kwa sasa kwa sababu ya mvua bado kazi inaendelea, acha tutoke hewani tuchape kazi baadaye, alafu nitakupa matokeo baadaye.
Ngumeti ningia materere ikira abantu. Ngumeti nindie ujumbe ikira abantu. Aseng'encho totabwati omonto gotobwatoko. Aseng'encho ntabwati omonto kobwata okoboko. Aye, kobwata okoboko. Yeah, kobwata okoboko. Tata Nyasaye ngonye. Tata Nyasaye ngonye naye weka mbwate. Enjera abana bagwetogia mbare n'abasani. Enjera abana bagwetogia mbare n'abariri. Bare Amerika, bande bare Dubai. Bagotoma edora y'abakecheki. Niboria ning'onjora ngonye. Onye togoche teta ning'ora ngonye. Nonye togocha monyene ning'ora ngonye. Nonye togoche ning'ora ngonye. Timbwati obokonyi onde taiyo konyeta. Aye ngorera amarigati. Aye ngorera amarigati. Oyore no mwabo obwatwa okoboko chako yotari no mwabo.
Basi mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwamogusii TV, Enkoro Yomogusi, karibu tena unapoenda kupata habari zetu. Sasa hivi jina langu ni Lucas Katonzo, mwana wa Katonzo, na leo hii nimeusi kutembea maeneo ambayo yanajulikana namna gani, Bogichoncho, kwake dada yetu Leonidah, ili kujua ni yapi yanaendelea na kazi iliyokuwa inaendelea imefika wapi na inaelekea wapi.
Bogichonjo.
Usikose kutazama Mwamogusii TV, Enkoro Yomogusi. Jina langu ni Lucas Katonzo, mwana wa Katonzo, na sasa hivi ninaye ndugu yetu ambaye amesimamia machengo ya hapa, ambaye amesimamia hii kazi ambayo inaendelea, kazi ya kujenga nyumba ya mzee wa Leonidah. Na sasa ndio nataka tuongeleshe maneno mawili matatu, atuambie nini kinaendelea na sasa hivi ni kazi gani imeisha na ni kazi gani inaendelea kufanyika. Karibu sana ndugu yangu, unaitwa namna gani?
Majina ni Meshack Bitare.
Mesha Kibitale. Yes.
Mtazamaji mahali popote ulipo, tunashukuru kwa yale yote mmetenda. Kwa kweli mmetoa kwa roho safi na Mungu atawabariki ile kitu mmetoa. Tunaendelea na kazi. Siku ya leo tunaendelea hii kazi, mambo tunaendelea ni ya kuweka roofing siku ya leo. Hiyo roofing ikiisha, kesho tutaendelea mambo ingine hapo chini, tutaanza kujenga hapo chini tumalize. Tukimaliza siku ya Jumatano ni tutakuwa tunaweka milango kwa hiyo nyumba, Mungu akitujalia, na kazi ingine itapakia hiyo ninawachua, Mungu akitujalia tutamaliza wiki hii kabla ya siku ya Alhamisi, itapatikana kazi yote imetimishwa na ile pesa mnatoa inaendelea na kazi. Kwa hivyo ninawashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki jinsi mnapotoa, Mungu naye anawabariki. Kwa hivyo mnapotazama, mnaangalia kazi hapo, mmetumiwa video vile kazi inaendelea. Kwa hivyo Mungu awabariki na tuendelee kusaidiana kila wakati.
Asante sana. Hivyo umesema ya kwamba kwa sasa hivi mapati naona kazi inaenda vizuri kabisa. I think mapati kuweka itaisha leo. Alafu kesho umesema itakuwa ni siku ya kupoma kabisa, ya kupoma, alafu kesho kutwa itakuwa ni siku ambayo ya kuweka milango na dirisha na kila kitu, hii kile ambacho kitakuwa kimepaki.
Itaisha. Ni milango.
Asante sana basi mpenzi mtazamaji, hayo ndio yanayojiri kwenye studio zetu, ama hiyo ndio habari tumepata kwa sasa hivi, na vile tunaona kazi inaendelea. Tunamshukuru Mungu, wale wote mandugu na dada wote wale ambao waliweza kuja pamoja kushikana mikono basi ili kuweza kuona hii familia ya dada yetu Leonidah imepata nyumba, imepata chakula na kazi yote itakuwa sawa kabisa. Na wasalimu wote, Mungu awabariki.
Na Mungu aendelee kusimama pamoja na nyinyi katika kwa kila jambo. Upande wangu mwingine ninaye ndugu yangu ambaye sijui anasimamia sehemu gani, lakini atatuambia. Yes, karibu sana, karibu sana.
Sawa sawa ndugu yangu.
Yes.
Mimi kwa upande yangu sina mengi ya kusema.
Kwanza unaitwa namna gani?
Mimi kwa majina naitwa Timothy Omwega.
Yes, Timothy Omwega.
Ndugu huyu kijana anaitwa Sakari.
Yes.
Ni ndugu yangu.
Ni ndugu yako kabisa.
Mimi ndio mkubwa.
Yes.
Wazazi wetu hakuna. Saa hii nakuanga kama mzazi.
Yes.
Sasa mimi kwa upande yangu sitakuwa na mengi ya kusema.
Yes.
Ijapokuwa ni shukrani kubwa sana barani Afrika na kote duniani. Kulingana vile mnaendelea kutusaidia, enyewe tunaomba baraka nyingi sana iwatiririkie.
Yes.
Alafu mimi naona mambo si mbaya sana. Juu nyumba leo kwa mabati itawekwa.
Yes.
Na kuanzia kesho itawekwa ile mamiti ya chini na kupomwa pia. Alafu baadaye tunaendelea kungoja mwenzetu atoke pale Saudi Arabia.
Yes.
Akuje kushikwa nyumbani hapa hapa hapa.
Hapa nyumbani kwake kabisa.
Hii ndio nyumba yake bado inaendelea kujengwa hapa.
Yes.
Kwa hivyo hatuna mengi sana ijapokuwa ni kazi tu tunaendelea.
Yes. Hivyo tuseme ya kwamba sasa hivi ni kazi tu inaendelea, kwa sababu ninaona mabati inaendelea kuwekwa, itaisha siku ya leo. Kesho nimesikia itakuwa imepomwa, kesho ingine milango na dirisha ziwekwe. Kwa hiyo tutamshukuru Mungu yani.
Sana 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 tena sana.
Yes. Wale wapenzi watazamaji na wale ndugu na dada ambao waliweza kuja pamoja, labda unaweza waambia nini?
Mimi naambia wakuwe na hii moyo ya kusaidia.
Yes, wana moyo wa kusaidia.
Baadaye Mungu hatawacha kwa bure.
Yes. Lazima atawalipa.
Lazima watapata mingi kuliko hii.
Yes. Asante sana basi, hatuna mengi, ana maneno mengi, ako na maneno tu madogo yani.
Ni hayo tu machache.
Asante sana basi, baba barikiwa sana.
Shukrani ndugu yangu.
Wacha Mungu nawe akapate kusimama pamoja na nyinyi na Mungu aweze kutia moyo katika hii safari.
Sawa sawa.
Asante sana.
Thank you very much.
Na upande mwingine hapa ninaye mume wa Leonidah ambaye nataka conclude atuambie maneno mawili matatu na yale ambayo yanaendelea. Karibu sana.
Asante.
Yes.
Na yangu hayatakuwa mengi, ilihali yangu hayatakuwa mengi, ilihali ni kuwashukuru wale wote wenye wameweka mkono kwangu, ndio hiyo familia yangu yenye nimewachiwa ndio ipate tu mahali ya kukaa. Kwa hivyo kila mimi ile kitu yenye mimi nitaambia nyinyi, tafadhali mumeona vile mumesaidia na ile kidogo yenye yenyu mnatoa inaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo yangu ni kushukuru nyinyi na Mungu awabariki sana, awapee nguvu tena, na chochote mnatoa atawalipa maradufu. Asante.
Asante sana basi, msikia ya kwamba wale ndugu na dada walioweza kushikana mikono na kuja pamoja wakaweza kusaidia hii familia. Mzee amesema mwenyewe wacha Mungu awabariki kwa sababu mmemtoa mbali sana kutoka kiwango cha chini hadi kiwango cha juu. Sasa hivi familia inaishi vizuri sana. Naona nyumba bado inaendelea kujengwa. Unasikia namna gani vile unavyoona nyumba imejengwa na maendeleo yale ambayo yanaendelea?
Hapo kwa ukweli mimi nasikia, yani mimi naona sasa kama Leonidah hayuko mbali nami.
Yes.
Yani ni kama ile kazi yote yenye tulikuwa tumeagana wakati akienda ng'ambo akisema tutaanzia nyumba, masomo pia. Kwa hivyo sasa saa hii vile mimi naona mumesaidia kumjengea yeye hivyo, mimi naona ni kama ni yeye tu, ile malengo yote yenye tulikuwa tumeagana, tulikuwa tumeandika chini ataanzia nini, atamalizia nini, mimi naona ni kama yeye bado ako hai. Kwa hivyo tafadhali ninawashukuru na ninazidi tu kuomba Mungu awasaidie zaidi na Mungu atawabariki. Kwa hivyo kwa wale watazamaji, kwa wale wenye labda mumeniona leo tu, mumewahi sikia ni nini, ni mume wake ako namna gani. Kwa majina kamili mimi naitwa Omwega Zachary Sebas. Mimi huyu ndio tulikuwa tunakaa na Leonidah kwa hii siku mingi. Kwa hivyo nawashukuru, ile moyo yenye mko nayo ya kutoa, tafadhali msifanye hapa tu, nami pia nimesikia ni kama nami pia niingie. Kwa hiyo tuwe tukishirikiana mpaka Tuone Mungu atatuelekeza mpaka upande gani. Asante sana.
Asante sana basi, barikiwa na umtumaini Mungu na uchitie moyo, maana kwa jambo nzuri ama paya, kwa yote tumrudishia Mungu ni asanti. Wacha Mungu akubariki.
Asante.
Asante sana. Na basi mpenzi mtazamaji, hayo ndio hiyo ndio habari tumeweza kuipata kutoka kwa familia ya Leonidah na wanakijiji wote. Umeona yule manager ambaye anasimamia nyumba vile alivyoeleza. Na kwangu mimi mwenyewe Lucas Katonzo, wacha niseme ya kwamba wacha Mungu awabariki wale wote, wale masupporters wote ambao mmekuwa mkisupport hii familia. Mmeona vile mliamua mkakucha pamoja mkasema ya kwamba kitu cha maana ambacho tutaweza kufanya ni kuwajengea nyumba. Asante sana, wacha Mungu awabariki. Na ukweli wa kusema ya kwamba kama uko na kitu kidogo kile ambacho unaweza kusaidia familia, ama kama we Mungu amekubariki na umekuwa na mali, hata kama ni ile kidogo tu ambayo uko nayo, saidia wale ambao hawana, saidia wale ambao hawajiwezi. Wacha Mungu awabariki kwa kazi ambayo mmekuwa mkifanya, ni kazi nzuri sana. Mungu akaweze kukumbuka familia zenu, Mungu aweze kukumbuka watoto wenu, Mungu akaweze kubariki kazi ya mikono yenu, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba ni vizuri kwenda katika nyumba ya wanaolia kuliko kwenda katika nyumba ya furaha ama katika nyumba ya starehe. Kwangu mimi mwenyewe naweza kusema ya kwamba wacha Mungu awabariki wote na Mungu akaweze kuwainua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Na kwa mbele hayo yote yanapeperushwa hewani kupitia runinga pekee ya Mwamogusii TV, Enkoro Y'Omogusii, na tutazidi kukuletea habari zingine zaidi vile zinazojiri kwenye mtandao ama kwenye station yetu. Kumbuka, endelea kutufuatilia kwenye mitandao tofauti tofauti kama Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. Kumbuka kama hauja subscribe kwenye YouTube channel ya Mwamogusii TV, Enkoro Y'Omogusii, subscribe, like, comment and share to your friends. Ni mimi wako Lucas Katonzo, mwana wa Katonzo. Asante sana basi, na kwa upande mwingine ninaye mama mmoja, ni mama wa hapa nyumbani kabisa, ambaye nataka naye atualifu mambo mawili matatu vile mambo yanaendelea. Karibu sana mami, esa malita na kiokoro kwa.
Ase amarieta nkorokwa Jane Kwamboka, Leonidah na oyominto, mokamura ominto, nere omokogoti.
Cheni kwambuka. Oyo minopi. Yes. Aha.
Leonidah ntomwanchete, naende igaa noo bwoye. Egasi yaye enyomba yaye naendete korosiwa, gekogera ntomoganyete aicha, na abana baye nabwo totagete korora iga iga abana baito, ekiagera intwe ntwanchete Leonidah, aiche enka eye, eh.
Egento kere naende okoboria keri ng'a ng'aki oigwete bono buna enyomba yagachirwe amagenderero naki agendererete, naki oigwete aye omonyene ime yago?
Gaki nyigwete buya, nyigwete ang'o narorire Leonidah, eh nyigwete buya ekiagera, enyomba kegendete korosiwa, Leonidah ominto ntwamwanchete ekiagera, nere omokogoti ominto.
Yes.
Intwe tokumeti gaki, anga ochire tonyore abana baito gocha.
Asante sana basi, na goikera bono iga, emeremo egendererete naki onyeroche ng'aki emeremo egendererete aa?
Emeremo mbuya ere, eh negendererete gokorwa, ekiagera chibundi nchigendete gokora.
Yes. Iga emeremo ndoche ng'a rituko ria rero amabati ngokora bare kobeka, mambia nigo ng'a nkoma bare, mambia ende babeke emerango, at least iga egasi nekorete ki eke?
Eh, ngokora bare, eh, eh. Egasi negendererete, eh.
Egasi negendererete. Mbare abanchwa barire mbaro baria batobwatesia, baria basoyia amagoko abo omobuko, bakagera amabati akagurwa enyomba egendererete koagachwa, batebi ng'o ring'ana erimo.
Gaki nkobatebia mbuya mono ase eng'encho mwasoetie omobuko, mogatokonya, ntware gocha konyara, gaki Nyasaye abasesenie ekiagera, mwatokonya.
Igo nabo kwabatang'ana igo.
Gaki nkobatebia mbuya mono, ase egasi bakora.
Yes. Igono wapenzi watazamaji, mama anajaribu kusema ya kwamba asanti sana wale wote ambao waliweza kuingisha mikono mfukoni wakaweza kusaidia hii familia. Wacha Mungu awabariki na akumbuke familia zenu katika jina la Yesu. Mama na mami.
Sana.
Yes, na kwa upande mwingine hapa ninaye mama mwingine ambaye nataka naye atuzungumze, atuambie maneno mawili matatu.
Karibu sana mami, na kioko kwa sama yetu.
Kwa majina naitwa Eunice Bochere Osusu.
Yes.
Leonidah ni dada yangu, tena ni msichana wetu kutoka kwetu. Hapa ndio kwake, na ninapendelea ya kwamba mumefanya kazi ya bidii sana, kwa sababu nimeona nyumba hapa imeendelea kujengwa, leo nitawekwa mabati, naendelea nasikia mzuri sana, na tunataka watoto wakuje haraka, na hiyo Leonidah tumuona hapa, na tunashukuru ya kwamba hao wenye wanaendelea kutusaidia, Mungu awaendelee kuwatia moyo, ndio muendelee kutusaidia, ndio tuone hii safari ya Leonidah wetu imeisha mzuri. Na
Mm.
tunasema ni asante sana juu mmeshughulika kutoka wakati aliaga kwa hiyo kwa nchi ya Saudia. Tunashukuru sana, mnaendelea kutushughulikia sana. Mungu awabariki na waendelee kuwabariki zaidi, na muendelee kusaidia wengine, sio sisi wenyewe.
Asante sana basi. Mama, nikuulize kwa sasa hivi kuna chakula ambacho watu wanakula?
Chakula enyewe hatuna, ni kidogo, lakini hatuna chakula sana, ni kidogo tuko nayo.
Mm. Mhm. Mm.
Na tunawahitaji ya kwamba eti mtusaidie kidogo tu tuendelee kusaidia na hao wenye wanaendelea kutusaidia kazi.
Kwa hivyo kwa sasa hivi tuseme ya kwamba chakula iko na shida sana.
Iko na sita tu, hata mboga mawe ya mvua ilinyesha sana, hakuna mboga.
Mm. Mhm. Mm. Hata mboga hakuna. So iliharibu mboga zote.
Iliharibu mboga, lakini yenye tunapata kidogo tu ndio tunaendelea kunini.
Mhm. Mhm. Alafu kuna mahindi ya kusiaga unga hakuna kabisa.
Mahindi hakuna.
So mafundi wanakula nini sasa?
Mafundi
Mm. Kama hakuna unga, hakuna chakula kabisa, mafundi wakula nini na wanafanya?
sasa iko kidogo ya leo, iko kidogo ya leo.
Oh. Hivyo tuseme kwa leo kuna chakula ambao wanagusa. Oh. Oh.
Tuko nayo.
Vizuri sana. Basi wale wapenzi watazamaji ama wale ndugu na dada walioweza kuungana mkono na wakaweza kuingisha mikono mifukoni mwao, naweza waambia nini sasa?
Sasa ninasema ya kwamba hao wenye wanaingiza mkono kwa mifuko yao waendelee kuingiza wenyewe, watusaidie hata na hiyo chakula, watusaidie tuendelee na hii kazi mpaka kazi iishe, mpaka safari ya Leonidah iishe.
Mm. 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 Mm.
Waendelee kutusaidia, na wakiendelea kusaidia Mungu atawabariki tena, atawainua jamii zao.
Mm. Asante sana basi, unaona neno lingine la kuongeza?
Niko na neno la sisi, unajua sisi hatukutarajia eti Leonidah wetu ataaga kwa hii nchi. Tulimtuma huko, alienda huko aenda kusaidia, kutafutia watoto wake na familia yake ili asaidie watoto wake. Hatukujua ya kwamba eti ataenda kuaga haraka hivi. Hata sisi tunastuka sana. Lakini tunaomba Mungu wakati aliaga Mungu alikuwepo na hiyo ilikuwa wakati wake. Sasa tunaomba Mungu atusaidie na nyinyi awasaidie hapo ng'ambo wenye wanaendelea kutusaidia. Mungu awasaidie sana na nyinyi muendelee kutusaidia ili watoto wakuja hapa na Leonidah akuje ndio tumalize safari yao. Safari.
Asante sana basi, hapo basi ndio tunafika kikomo. Asante sana, wacha Mungu awafariji na Mungu awapeni kwa kila jambo. Asante, asante sana basi.
Asante. Karibu.
Aha, kwa upande mwingine naona kuna ndugu yangu hapa ambaye naye nataka ongee jambo moja mbili ama tatu. Karibu sana ndugu yangu, kwa majina yote namna gani?
Kwa majina mimi naitwa Daudi Omwega.
Daud Omwega.
Omwega Sakari Cephas ni ndugu yangu mdogo.
Yes.
Kwa hivyo mimi naona kazi inaendelea tu kufanyika vile ilivyo, inafanyika poa sana.
Mhm. Yes.
Kwa hivyo ninawashukuru sana kwa wale ambao wanaendelea tu kuweka mkono mifukoni kutusaidia.
Mikono mfukoni. Yes. Yes. Mhm.
Kwa hivyo ninasema asante sana kwa yale yote mnaendelea tu kufanya. Endelea kuwa na moyo huyu mkunjufu, na msisaidie hapa peke yake, msaidie mahali popote, mahali penye inatakikana tu kusaidiwa.
Yes.
Kwa hivyo sina mengi ya kuongea na kuwatakia kila la heri mahali penye mko na afya njema mahali penye uko.
Mhm.
A good health as I can say. Na mukae Mungu atujalie tukae miaka mingi. Hayo.
Asante sana. Basi unaona neno lingine la kuongeza, kuna jambo ambalo nimesikia ya kwamba itakuwa chakula hapa nyumbani.
Enyewe chakula hatuna. Mafundi wanajikaza kufanya kazi lakini chakula ni kidogo.
So inaonekana ya kwamba lazima tunahitaji chakula yani.
Tunahitaji chakula na sana sana chakula.
Chakula ndio shida yani kidogo.
Saa chakula ndio shida.
Kwa sababu naona mafundi wafanya kazi ngumu sana hapa yani. Mafundi wanafanya kazi ngumu, naona wanafanya haraka haraka ili waweze kufikia siku ya leo wamemaliza kuweka mabati. Kwa sababu
Siku ya leo wataweza maliza kuweka mabati.
Yes.
Siku kesho, kesho watakuama hapa.
Kesho nasikia watapoma. Alafu kesho kutwa watakuwa wanaweka dirisha na mabati
Alafu kesho kutwa dirisha na mapaa na milango.
na milango. Asante sana. Basi hivyo tumepata ya kwamba chakula ndio shida.
Ndio.
So kwa sasa tupate chakula, mambo yote yatakuwa sawa kabisa. Asante sana. Basi wapenzi watazamaji, hayo ndio ama hiyo ndio habari tumeweza kupata kutoka kwa familia, ama hilo ndilo jambo kuu tumeweza kupata kutoka kwa familia, na tunasema ya kwamba wale ambao wanaoendelea kusaidia familia, wacha Mungu awabariki. Kwa sasa hivi umesikia ya kwamba chakula ndio shida. Chakula ndio shida, so wanahitaji chakula. Wewe upo pale basi, Mungu amekubariki, na kwamba tu usaidie familia mahali unaweza. Wow. Asante sana basi. Wewe upo pale basi, na hii familia imesema ya kwamba inaomba chakula. Inaomba chakula basi utakapoenda kuweka mkono mfukoni, ukaweza kusema ya kwamba wacha ninunulie familia mikepe 20, mikepe 10 ya mahindi. Kama unataka kununua sukari, unataka kununua mchele, ili mafundi hao ambao wanafanya kazi wakapate kupata chakula ambao wanakula, basi yote itakuwa ni sawa kabisa, na Mungu ataweza kukumbuka na Mungu ataweza kubariki. Endelea kutazama Mwamogusii TV na Nkoro yo Mugusi. Wa. Liko nili sasa.
Asante sana. Ndio.
Undina robata ngana. Asante sana basi. Kwa upande mwingine ninaye mama mmoja ambaye naye anataka kuzungumza pamoja na sisi. Karibu sana mama, mimi nakiuko kwa Samaria.
Amarieta ane nkorokwa Elizabeth Moraa.
Elizabeth Moraa. Yes.
Leonidah na oyominto nka iga iga ntomomanyete, noo tomenyete komo nere, ntosugumete obogima nere, nkarora mbuya tiga agende kori kwerigeria bahati mbaya ochire tari ogwancha kwaye, na abana nabwate, abana sita, moroche obokong'u nabo bore ororo nonye na echianga oyo okonyora, nabo agotokonya. Enka na enkong'u, nonye na endagera teiyo buna nde jikoni aria, nonye na amaguta akobora,
Iko nayo chikoni leko sore chibundi chendagera.
eh, nonye na amaguta akobora, ndagera teiyo nonye mbono iga
Ehe. Yes. Igo igo bona gatetebi ngo kikiborete chikoni sai.
Sai bono iga, mafuta taiyo, eh, na egetunguo, na enyanya, eh.
Mafuta taiyo. Kitunguu hakuna. Nyanya teiyo. Yes, chibando chiro chinchiro chogosia ose ng'aki.
Twasia emetoriro etato,
Etatu yoka. Ichi chisane mambi nkoragera bare mambi nkobeka bare mambi nkobeka bare nko chisane.
Mambia nchigoisana yaya.
Iso igente igo ntotagete chibando. Chibando emekebe ere ngeke chire isane.
Egunia iga,
Igo toise konyora egunia eyemo nabo chikorasukuma baka amang'ana yabere boronge.
mpaka egasi eye ya enyomba yaerire,
Egasi ya enyomba yoka yaerire. Asante sana basi, mama huyu ndiye ako kule jikoni na anajaribu kusema ya kwamba kuna vitu mingi ambazo zimekosa kule jikoni. Hakuna kitunguu, hakuna mafuta, hakuna mahindi, hakuna nini tena, hakuna nyanya.
Nyanya.
So hizo vitu zote sasa hivi hakuna kabisa. Na unaona, na unavyoona mafundi wanaendelea kufanya kazi ngumu sana, na mafundi naona wanaendelea kujikaza sana kufanya kazi ili waweze kuona ya kwamba hii nyumba imeweza kuisha mapema. So uko pale nje msamaria mwema, na unaweza kusema ya kwamba wacha mimi ninunue mikebe 10 leo ya mahindi, wacha mimi ninunue kitunguu, wacha mimi ninunue nyanya, wacha mimi ninunue hata mwiko. Utakuwa umesaidia familia sana. So tutakuomba msamaria mwema uweze kuona mahali popote Pale ambapo utakuwa una fit ama mahali ama pale popote utakuwa unachisi tu kusaidia, na tutakushukuru Mungu, na Mungu natumai hata kwaja lazima atakupigania. Ehe.
Naende nare goteba iga, bare gwancha batoe abana, torere nabwo, batobeke riberera tomanye ng'a abana nabwo tokoreresia.
Yes. Yes.
Eh, bono abana ebakare aria tokorera intwe tweka, eh.
So mama anajaribu kusema ya kwamba anataka ama walikuwa wanaomba wazazi wa Leonidah wakaweza kuwapatia watoto ili muweze kulea nao hapa nyumbani.
Eh.
So msikuwe mnalia hapa nyumbani na watoto wako kule kwa kina nyanya. Basi hayo ndio maoni ya wanakijiji ambao wanasema ya kwamba wanataka watoto wakuje hapa mahali baba yao wako wakaweze kulia pamoja. Yes.
Bono ngotebi baria bakogenderera gotokonya, ase bakorusia, Nyasaye ang'e abiranie ororo, babe na omoyo bwa ogokonya, mbuya mono.
Yes. Asante sana basi. Mam anajaribu kusema ya kwamba wale wote ambao mlioweza kuingisha mikono mfukoni, Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu, Mungu abariki kazi ya mikono yenu, na Mungu akaweze kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Kwa sasa hivi tumesikia ya kwamba vile vitu ambavyo vimekosa jikoni ni mahindi, nyanya, kitunguu, hakuna kabisa. So msamaria mwema ambaye utaweza kusema ya kwamba wacha mimi leo ninunue mahindi gorogoro 3, gorogoro 4, lakini amesema specifically tungepata mahindi gunia moja, hii itaweza kusukuma sana hadi tuone hii nyumba imeisha. So wapenzi watazamaji wote wa Mwamogusii TV kutoka US, kutoka Qatar, kutoka out of the world, wacha Mungu awabariki, na natumai ya kwamba ule moyo ambao mko nao wa kusaidia, natumai lazima tuje pamoja, lazima tutakuja pamoja na vile tunavyo na vile ambavyo tumekuja pamoja, ili tuweze kuona ya kwamba familia ya Leonidah iko mahali pazuri sana, na tunaendelea kuwasaidia mahali ambapo tunaweza. Tunacho tu hata kama hatuna, lakini kile kidogo tu ambacho tuko nacho, wacha tusaidie mahali tunaweza. Endelea kutazama Mwamogusii TV, Enkoro Y'Omogusii, the only number one channel. May God bless you. Jina langu ni Lucas Katonzo, mwana wa Katonzo. Naombea mema, wacha Mungu awabariki mafans wote, all the supporters from all over the world. May God praise you in Jesus name.
Nyasaye okoriraya, Nyasaye okoriraya, tari borogi osobonyanabi, tari borogi osobonyanabi. Nyasaye okoriraya, Nyasaye okoriraya, tari borogi osobonyanabi, tari borogi osobonyanabi. Nazareti nigolengo mochomoke, Nazareti nigolengo mochochaire, Nathanieli agateba kenenge yekia, kera nyare kurwaria Nazareti, kera nyare kurwaria Nazareti. Korende Yesu nigarwete Nazareti, monene bw'abanene nigarwete Nazareti, omorwoto ito nigarwete Nazareti, motongi ito nigarwete Nazareti. Mang'ana Nyasaye nayo gokumia, mang'ana Nyasaye nayo gokumia mono. Nyasaye okoriraya, Nyasaye okoriraya, Nyasaye okorire, tari borogi, osobonyanabi, tari borogi, osobonyanabi. Oyo Nyasaye, Nyasaye okoriraya, munene wa banene, Nyasaye okoriraya, tari borogi osobonyanabi, tari borogi osobonyanabi. Amaseseni ao abarinire chitoro, amaseseni ao abarinire chitoro, nigo banarete gokoro komosabereri, nigo banarete gokoro komosabereri. Nyasaye uchire mwana mang'ana unjukire, ero nigo gotarera egari engiya. Maene Nyasaye nobwogokumia, Nyasaye nobogokumia mono. Nyasaye omunyanguru nere Emmanuel noale yamona Nyasaye kero tokorera oiwe birero byaitu Nyasaye Maneno nyene nyasina benjere gotoka, maneno nyene nyasina benjere gotoka, Nyasaye gakwanire na benjere gotoka, nonyene nyacha na benjere gotoka, nonye Farao naroche na maiso, nonye neroro na bamacha gotoka, Nyasaye gakwanire na bamacha gotoka. Amatete onetayorakane, Nyasaye gatebire onetayorakane, nabangapi onetayorakane, nabagendo buragori onetayorakane, nitugokiareikire onetayorakane, maene Nyasaye nobogokumia, maene Nyasaye nobogokumia mono.
Oyo Nyasaye, Nyasaye omonene, agokora ebikone, tari borogi gose obonyanabi. Haleluya.
Thank you so much wapenzi watazamaji wote wa Mwamogusii TV Enkororo Yomogusi. Karibu tena unapoenda kupata habari zetu. Sasa hivi jina langu ni Lucas Katonzo mwana wa Katonzo. Vile nilivyokuarifu ya kwamba niko kwake dada yetu Leonidah ambaye ambapo nimekutana na fundi ambaye anasimamia hii nyumba, ambaye amesimamia hii machengo vile inaendelea, ambaye nataka atuarifu ni nini kinaendelea, kazi iko vipi, mambo ikoje. Karibu sana fundi. Kwa majina unaitwa namna gani?
Asante. Mimi naitwa Julius Nyabuto
Julius Nyabuto.
kutoka Machoge Borabu.
Yes.
Kwa hivyo mimi ni fundi, nasimamia hii nyumba hata kama majaribio iko, lakini nawashukuru kwa sababu mnatusaidia na tunaendelea mzuri tu, karibu tumalize, lakini bado kazi ni ngumu kidogo, lakini tutamaliza kwa imani. Asanteni na muendelee kutusaidia mahali mnaweza. Yeah, asante.
Asante sana. Basi umesema ya kwamba eti kuna majaribio iko katika upande wa chakula ama majaribio iko katika upande gani?
Na upande ya kazi ni ngumu na bado tunaendelea tu kusukuma hata kama ni ngumu.
Kazi ni ngumu sana.
Asante.
Asante sana. Kuna wale watu ambao walioweza kusaidia humu madada mandugu kutoka nchi za nje, unaweza waambia nini?
Na nasema asanteni kwa sababu wanatusaidia mahali wanaweza na waendelee kutusaidia.
Asante sana. Basi ananikuuliza ya kwamba sehemu ya tumbo, yani sehemu ya chakula hapo naye.
Bado wanashughulika tu, mimi naona wanatushughulikia, sio mbaya sana hata kama tuko na msiba Bado wanashughulika tu.
Bado wanashughulika tu.
Asante.
Asante sana basi, wacha Mungu akubariki sana. Na upande mwingine naye naweza kumuita ni Babu ambaye naye nataka zungumze maneno mawili matatu ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Mbia mono soko karibu rio kateba ngona kina malita na kiyokurukwa.
Inche Yohana Ang'asa nkorokwa seito iga ere Ritembu Magena, na omobundi inde, atwachire gokonya omochie oyo, ase eng'encho ya obokong'u bwaba aroro, na intwe twerure ase eng'encho ya ogocha gosaidia aroro, eh.
Yes. Yes. Oh, ina kiga bairete kuruma chagete bakabona ikancha chimweteire gocha.
Ntoraetera challenges chinde, nabo ndoche ng'a mbuya tosirikianete na abanto ba enka eye, ng'amo tore nonye na endagera mbuya batorendete, bono tindochi ng'a mochando nore ndatebe, eh.
Yes. Yes. Igo tata basubunge emirimo mbiere.
Emeremo mbuya ere, eh.
Yes. Na ndoche ngalero mwamunyakire sana na abandu bechinguru muri sana ndoche ng'amabati.
Eh, ntogendererete,
Mabati ndoche ng'amoshe ukore chikona ibere oche gora iga. Ngote ngawikera masatisi gente iko mukirusetio.
eh. Twarusirie oo,
Mambige yakwa mama ka buli morioka mamerte beke merango ento tokorete.
eh, twarwa tokore,
Bana bari batenena mo ne family.
ehe, ehe.
Bari basema kumubuko. Ina ng'ana ki ora batigere.
Iga mbatebi tiga Nyasaye abasesenie, ase eng'encho naende abaigorere chingencho, mbakonya aoka, naende bagenderere gokonya na abande banyorire obokong'u buna aba.
Yes.
Nabaganeirie amaya sana egekogera emeremo bagokora na emiya.
Igo asubungi igo no kubatebe ng'emirimo eri bakora nemiya kima Nyasaye abaseseni.
Tiga Nyasaye ayesesenie mbuya mono.
Ring'ana ria omorero abatebie.
Ndabatebi bagenderere Nyasaye agenderere kobakonya, naende tibakonya aoka, bagenderere gokonya na abanto bande bare na emechando buna aba, eh.
Yes. Yes. Mbia mara sokoro Nyasaye tagusine kigema. Basi mpenzi mtazamaji, fundi na baba yetu wanachelewa kusema ya kwamba wale wote walioweza kuingisha mikono mifukoni Mungu awabariki, na wanasema ya kwamba kazi wanaikimbisha sana. Wataona ya kwamba siku ya leo mapati wamemaliza kuweka, kesho ipomwe, kesho kutwa milango na dirisha, mambo itakuwa ni vizuri kabisa. Wale wote mlioweza kufanya kazi, wale wote mlioweza kuingisha mikono mfukoni, Mungu naomba awabariki sana.
Amen.
Mungu nanyi azidi kukumbuka familia zenu. Mungu akubariki kazi ya mikono yenu, kwa sababu mzee amesema ya kwamba msifanye tu hapa hapa peke yake, msaidie na kwingine mahali ambapo watu wengine wako na shida ama watu ambao wanataka msaada.
Asante. Amen.
Mungu abariki. Shalom, may God bless you.
Amen.
Jina langu ni Lucas Katonzo, mwana wa Katonzo, na usikose kutazama Mwamogusii TV, Enkoro Y'Omogusii.
Asante sana.
Asante sana basi mpenzi mtazamaji wa Mwamogusii TV, na kwa upande mwingine ninaye ndugu yangu, kwa sababu naweza muita ndugu yangu kwa sababu tunalingana kwa miaka. Yes, asante sana basi, ambaye ni mtoto mkubwa wa dada yetu Leonidah.
Yeah.
Yes. Nataka basi atuzungumzie na tualifu maneno mawili matatu vile inavyoendelea. Karibu sana ndugu yangu, naitwa kwa majina
Kwa majina naitwa Victor Mosota Sebas.
Victor. Yes.
Mimi ndio kifungua mimba wa the late Mama Leonidah Kemunto na baba anaitwa Zakaria Sebas. Hapa ndio nyumbani. Ndugu zangu na dada zangu ambao wanatoa usaidizi, ningependa kusema ni asante, na kwa ujenzi ambao unaendelea, ningependa kusema ya kwamba msaidie na tena msaidie sana. Mkono wa kusaidia huenda naona ukazidi, maisha yetu yataendelea kuinuka hata kimasomo. Naomba, ningependa kwa mkono wenyu ambao mnatoa mnisaidie, nami nahitaji kusoma. Hivi karibuni tutafungua shule, na hata kimaisha baba vile atabaki, nyinyi ndio mtaweza jua ama kushughulika njia nyingine ambayo mnaweza. Ningependa kusema ni asante tena. Na leo ujenzi ambao unaendelea ni vyema. Sioni kitu ambacho naweza ongea dada zangu, ndugu zangu, wale ambao wanatoa, wale ambao wananijua. Nimesema ni asante ndugu yangu huku. Katika masomo yangu naelekea kidato cha pili.
Yes, form 2.
Yeah.
Yes.
Sasa naenda kwa boda.
Boarding school. So you want to know where you are going to a boarding school?
Yeah. Yeah.
Yes.
Na niko na balance.
Yeah, but school fees balance ile ambayo ulikuwa umebakisha.
Ndio kwa sababu hapa hivi Maisha ilikuwa chini kiasi.
So kuna ile balance ambayo ulikuwa umebakisha shuleni.
Ndio, wazazi hawangeweza kumaliza yote, walikuwa wanalipa kidogo kidogo, kiasi kiasi.
Imebaki ngapi shuleni sasa?
Sasa hivi imebaki 5,150. Yeah.
Okay. Na unataka kujoin shule gani sasa?
Sasa hivi labda ni kulingana na mafikira ya baba, mahali ataweza ndipo mahali atapenda,
Yaani kule ambapo ataweza, hapo ndipo atakuchukua.
mahali tu atapenda tu.
Yes.
Yeah.
Lakini uko tayari basi kusoma kabisa?
Mimi niko tayari.
Yeah. Okay, asante sana basi. Neno la mwisho ambalo naweza kuambia wapenzi watazamaji wote wale wamekuwa wakisupport kazi, naona vile nyumba inaendelea, mambo iko sawa kabisa. Kuna kitanda na mattress nini?
Katika vile umesema, vitu hivi haviko vizuri. Vile vitu vya kitambo ndio sasa tunatumika sasa.
So mahali ambapo sasa mnalala si pazuri kabisa yani.
Yeah. Yeah.
Lakini natumai wapenzi watazamaji wote wale ambao waliingisha mkono mfukoni, I think hii nyumba ikiisha, kila kitu, kitanda, mattress, vitu za nyumba, vikombe, sahani, mambo itakuwa kabisa.
Yeah.
So don't worry about it.
Yeah.
God is going to do everything.
Yeah.
Ya kupitia mandugu zetu na wale ambao wanatutazama kutoka US, Qatar, kila mahali yani, all over from Kenya.
Yeah.
Natumai lazima watafanya jambo, na wakifanya jambo nao Mungu lazima atawakumbuka, na lazima atakumbuka familia zao, na lazima atabariki kazi ya mikono yao. Neno la mwisho ambalo ungependa kuzungumza?
Mimi ningependa kuzungumza kwa watu wote ambao wameingisha mikono yao kwa mifuko, na warudishia tena ni asante.
Yes.
Mungu awabariki na muendelee kwa mkono huo huo. Niombee mema nami niwaombee mema, tuendelee mbele.
Asante sana basi mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwamogusii basi, au huyu ndio kijana pekee, kijana kifungwa mimba wa dada yetu Leonidah. Umesikia mwenyewe vile amezungumza, basi sasa kazi ni kwako. Kwangu mimi mwenyewe Lucas Katonzo naombea mwema, by the way, all brothers and sisters, fans wote, masupporters wote wa Mwamogusii TV, najua the large number, may God bless you. I'm so humble to you, may God bless you. Wacha Mungu awabariki sana. By the way, familia mumeitoa chini sana by the way, hadi mahali imefika sasa. Unaona nyumba imejengwa nzuri kabisa, nyumba nzuri kabisa, mambo iko sawa sawa kabisa. Na kwa yote twasema kwake Mwenyezi Mungu ni asanti, kwa sababu kupitia kusaidia familia kwenu, hapo tumeona mkono wa Bwana. Wacha Mungu awabariki na azidi kuwapigania kwa kila jambo, na mzidi kukumbuka hii familia kwa maombi, kwa support na kwa kila jambo. May God bless you. May God bless you. Jina langu ni Lucas Katonzo, mwana wa Katonzo, na usikose kutazama Mwamogusii TV. Kumbuka Mwamogusii TV is the only number one channel. Subscribe, like, comment and share to your friends. May God bless you so much.
Nonye togoche nigorankonya timbwati obokonyi onde taiyo orakonyeta aye ngorera amarigati oye ngorera amarigati.
Igo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii. Karibu sana mpenzi mtazamaji tena kwenye meza zetu za Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii. Hii ndio channel namba 1 ambayo inayoangazia masuala ambayo yanatuzunguka sisi kama jamii kubwa ya Omogusii ndani na nje ya Kenya. Habari za kusikitisha ambazo zimetufikia kwenye meza zetu ni kwamba tena tumempoteza msichana mmoja ama mama mmoja ambaye alikuwa ameenda katika nchi za Saudia kujitafutia. Kulingana na ushahidi uliopo, marehemu amekuwa akiomba msaada kulingana kwa video ambayo walionaza marafiki zake, lakini asiupate. Hili ndilo lilikuwa ombi la marehemu.
Mimi naitwa Shem Masese, ambaye ameaga ni sistangu. Sistangu ameenda Saudia Januari, ndio alifanywa process akaenda Januari. Alipoenda alipelekwa kwa nyumba ya mdosi, but alipoingia akafanya, lakini hakumaliza mwezi, alifanya fanya kidogo, kazi ikawa mingi kwake, so akaamuru arudishwe kwa ofisi, at least abadilishwe. So katika zile harakati za kurudishwa kwa ofisi alitoroka juu alisubiria apewe amri ya kurudi kwa ofisi, hakupewa. Aliamua kutoroka. And then alikimbia. Alipokimbia alienda mpaka kwa polisi. Polisi akawaelezea, na alipokuwa akiongea na polisi, huyo sponsor wake alikuja. Sponsor wake akakuja akamletea chakula venye tunasikia, akamletea chakula akakula, then akafanya nini? Akafanya kumregesha. So alipomregesha ndio tulipata habari kwamba anasumbuka, anateseka, anafanyishwa kazi mingi, and then tukaanza sasa process ya kuongea na agent ili apate kutolewa pale aende kwa ofisi. Na sasa ilifika mahali hata hakuli, mwili inamuuma. Hapo sasa ndio aliruhusiwa kwenda kwa ofisi. Alipofika kwa ofisi hakuwa anaumwa sana na tumbo ilikuwa inamuuma sana, but sasa alikuwa mnyonge, amedhoofika kiafya. Then akafanya nini sasa? Alipoeleza kwa ofisi na zile changamoto amekuwa akipitia, hakusaidika. Akawa anatupigia simu anatuambia, mimi mwenyewe sijisikii mzuri, mwili wangu ni mbaya. Hadi juzi tu alisema sasa tumbo lile tumbo lilikuwa linamuuma polepole limemzidi hadi limeanza kufura. Na imetokea tu hivi leo asubuhi tumepata habari kwamba ameaga katika zile harakati za kutafuta mbinu za kumrejesha huku Kenya atibiwe. Huu ndio kidogo historia fupi ambayo niko nayo sasa hii.
Egocha gocha isiko buna enene, tindi korikende gose tigo expand. Eh, igo. Niigwete bobe, egekuba gionsi pi gekong'usa buna esibaki, ngosinywa koegana, enda yonsi pi engima, tindi konyara koria kende, nonya na ogoisaransa tinkonyara, nonye na ogotara tindi konyara, obe.
Ime nyigwete bobe, ime nyigwete ntete kobochoka gocha isiko, round iga, round, ime buna ngoeta iga, ime round iga.
Arari, Otagete kobochoka?
Eh, nkoigwa buna bono mbetire ntagete mbochoke gocha isiko.
Teba bono ndigereria aye gogontebia ng'a, nteba aye buna ng'ai seino ng'aki okorokwa.
Erieta riane Leonidah Kemunto, nkorokwa Atanasi Masese korwa Bogirango Boige, esukuru Manywanda, eh.
Teba aye onsi,
Eh, nabo igo, igo nkorokwa, eh.
esukuru Manywanda, tata omino ere naki akorokwa?
Atanasi Masese Okondo, eh, oywo nere tata ominto eh.
Oywo nere tata omino, na mama omino?
Karen Mosota, eh, inche omoiseke inche omwana oye omotangi,
Nabwo
Bobasi Bogichoncho Gionsari,
Bobasi Bogichoncho, Bosinyai,
eh, Gionsari,
omogaka oo naki akorokwa?
Zakaria Omweri,
Oo. Igo nobwate abana?
Abana mbwate sita, eh, barongo nere enke, barongo ya emiaka ene omomura, eh.
Mm. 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 Bono eri konya iga abwo ase ore, ng'aki ogokora egasi aroro?
Egasi igo ngokora yoka enyomba entang'ani ase nachiete ase bang'irete, ase ang'wanetie gochia egasi igo ngokora, inche nkorosia endagera, ndosie make echae, coffee and tea, make breakfast, nchenchie omwana omoke pampers, nclean enyomba nye perfume clean, nsibie chianga, mbange kera egento, kera egento atleast inche ngokora.
Mm. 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 Mm.
But omosubati oyo narwarete nere na omwalimu, akoiyeria omobere bwensi ngachia korengereria nkarora iga ndanyore oborwaire, ekagera nkarora ng'a tiga ntebi omosubati oyo anchenchie enyomba, aganchenchia gotatiga enyomba enene, first floor, second floor, enyomba enene kweri kweri ere gose 25 rooms inse, na igoro gose igo na chibafu na chichoo, nkarora tingonyara gokora gasi.
Mm. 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 Mm.
Egento kende gia kabere bagosieka egeita tori gosoka isiko neba nigo toire isiko, yaya yaya tori koira ogotereka abwo edriver yacha yasangereria yaira.
Tori koira egento ya expire ochie gotuguta? Mm.
Bono isiko noo nanyorete omoyio
Omoyio?
enyomba ya isiko, bono ekagera nkarengereria tiga ndine igoro ntame, ekero nabeka ngatama, bono ekero ekio bagecheti omosubati oywo agoteba oywo na omosani one ntabwati bokong'u, nonya enyomba engiya nki ekogera ngotama korwa ororo, igo rende na abanto ababe, naende rende konya mbaretete ebinto binde bakabeka gesieri iga ebinene, bagoteba na chiswiti chia omoiseke omonene okoroseria ebitamutamu, bono ngachia koboria naki eke ekero naondogete, eh.
Mm. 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 Bono korwa abwo okarwa abwo okagenda ekero kwarwete.
Nkaenda polisi, ngaika polisi, omokungu.
Mpenzi mtazamaji, tumechoka kila siku kupigwa, kila siku vifo. Tunavyoongea hatujamaliza kuzika. Tunamzika Miriamu siku ya Ijumaa wiki hii, na bado kwenye meza zetu kuna malalamishi chungu nzima ya wale ambao wanataabika katika nchi ya Saudia, wanatafuta njia walioingililia watoke, lakini ni balaa. Je, kuna nini Saudia? Je, ofisi ambayo imewekwa kujali masilahi ya wanetu iko wapi? Je, kweli kilio cha Wakenya ama kilio cha wanetu wa Kisii ambao wanateseka katika mikono ya Saudia kinasikika? Je, wako wapi wagombezi wa viti mbalimbali katika maeneo yetu ya Kisii? Hata siku moja ni lini walisimama na kufuatilia upesi ni nini ambacho kinachosababisha vifo vya wanetu wanaoenda kutafuta nchi za Saudia? Je, kuna mambo ambayo hatuyajui? Kama haya sikiza sasa. Ni mmoja aliyeshuhudia unyama ambao unatendeka katika nchi ya Saudia, na wale ambao ni wasimamishi wa ofisi ya Saudia wakiangalia kwa macho ni nini ambacho tunaweza tukafanya.
Yani kenye nilimalizia tu ile niliambia Mungu, nikifa mwili yangu ipatikane Kenya, watoto wangu waone, na Mungu uniweke mahali pema peponi. Ofisi yenye nilijionea kwa ofisi, hata sijui kama mwingine kama mimi mwenye alisikia uchungu, sijui kama kuna wengine walisikia uchungu kama mimi. Nilikuta wasichana wanapigwa kwa ofisi.
Wanapigwa na nani?
Wanapigwa na watu wa ofisi.
Ofisi sasa ni embassy sasa.
Hatujafika kwa embassy hiyo ni ofisi.
Ndo tunaelekea sasa, tuko njiani. Okay. Aha.
Kwenda ku explain alipigwa hapa kifua ikafura.
Chupa.
Akasema haezi rudi kazi, anataka kurudi Kenya.
Kenya.
Na unajua ukifika pale uone imekushinda utake kurudi Kenya ni kazi ngumu. Lazima watu wakushungusha nini nini hivyo.
Kama sisi binadamu tumechoka, tumechoka kulia, tumechoka kuzika, tumechoka kutangaza vifo vya wanetu ambao wanaenda Saudia. Nani atuhurumie? Nani asimame atetee mnyonge? Nitakuletea kipindi hiki, habari hii ambayo ina uzito wa yale ambayo yanayofanyika nyuma ya pasia katika ofisi za Saudia, mambo ambayo wanayofanya wale ambao ni wahusika wamewekwa katika ofisi za Saudia ili waweze kushughulikia Mkenya. Kwa nini nchi zingine watu wao wakipata shida wanashughulikiwa, wanapandishwa ndege, wanarudi nyumbani?
Endelea kusikiza Mwamogusii TV ama kutazama Mwamogusii TV ambayo ni Enkoro y'Omogusii. Tuko hapa kupiga kelele, tuko hapa kuandika, tuko hapa kuchapisha mpaka wanetu wapate haki.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore,
Ee, korwa Irianyi. Ee, naboigo.
ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi
Oyo obwate omwabo, obwate koboko changa.
buna bweanchete.
Nyora konya oyo omino.
Ee, ere karoche.
Chi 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 chi.
Inyora ng'a sponsor ya Smile Foundation ninche amo naye. Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'Omogusii.